Alright, nzuri sana na tupo na mwenzangu kwenye industry ya sports, anafahamika kama Mzee Arocho, presenter mkubwa, amekuwa akikava CHAN vile vile, ana umaarufu sana kwenye sports. Naona CHAN imenoga, quarter final tunaingia kuanzia Friday, vijana nyumbani wanachuana na Madagascar kama sijakosea pale Kasarani. Kwanza CHAN iko vipi?
CHAN imekuwa sawa. Kwanza imetupatia nafasi kama Wakenya kujieleza.
Naam.
Manake wengi hawako na imani kwamba tunaweza iandaa michuano hii. Pili pia timu yetu imecheza vizuri. Inamaanisha kwamba hata AFCON tutaweza kucheza vizuri, na hii imekuwa tu maandalizi ya AFCON. Umeona kwamba maafisa wetu wa polisi wameweza kufanya kazi nzuri. Yaani kwa jumla tumejiandaa, tumepiga CHAN, AFCON wacha ije.
Ije. Quarter final unaiona vipi?
Quarter final naona Kenya akimfunga Madagascar tutampiga, alafu tuele tucheze dhidi ya Algeria. Kwa mtizamo wangu Algeria tafuzu, alafu tumfunge Algeria, tukutane hapa katika fainali dhidi ya wanabongo. Wana mdomo sana, wanabongo wana maneno, tutawafunga hapa Kasarani katika fainali.
Inshallah. Wabongo wana maneno, wanaongea sana mchezo uwanjani.
Wabongo wana maneno, nadhani sababu wajua yule ambaye yuko chini yako lazima akang'ang'ana na wewe kule juu. Ukimwona yule ana kelele sana, huyo yuko chini. Sasa mbongo mimi namuona kule chini. Sasa akija Nairobi katika fainali tutamfunga kama kawaida. Si mara ya kwanza Kenya kufunga Tanzania, tulikuwa na wao kule AFCON tukawapiga. So ni kawaida, wale ni wateja wetu bwana.
Wanaongea mengi sana, wanasema tuliogopa, tunawaogopa.
Utamwogopaje mnyonge wako? Ulimfunga kwenye AFCON, unakuja kumuogopa kwenye CHAN? Wale wabongo wawache bana. Kuongea sawa. Pang'ang'a, Doto Magari na wenzake kina Haji Manara sawa. Lakini kandanda Harambee Stars bwana.
Mpira uwanjani.
Tutawafunga. Si mimi nimekuambia tulikuwa na wao Misri tukawafunga 2019 kwenye AFCON. Kwa nini tusiwafunge Nairobi? Tutawafunga bwana.
Wabongo wanaitisha sana wa Kenya pale. Wanasema kuwapata fainali kwa sababu wanasema wanashinda kwa kucheza, wanashinda na ligi, mama ameweka pesa
Pesa gani mama ameweka? Ile senti ukiweka hapa Kenya ni pesa ya kununua mboga.
mamilioni wanapewa.
Ya kununua mboga. Wewe ona ile, unajua pesa ambayo rais ametoa hapa Kenya, ukipeleka kule, aha, unaiendesha nchi kule. Yao ni ya kununua mboga.
Haya basi turudi nyumbani kidogo. Kuzungumza na senti, tumeona His Excellency William Samoei Ruto ametenda na kusema kwa mara ya kwanza tunaona rais anatoa ahadi. Vile vile tumemwona pia former Prime Minister Raila Amolo Odinga akaongeza ahadi. Kwako unaipokea vipi?
Napokea sana. Rais amefanya kazi nzuri sana. Ndio mara ya kwanza katika historia ya kandanda ya Kenya rais ameingia na kuikomboa nchi. Amekomboa nchi, maanake tukianza michuano hii si wengi walidhani kwamba tutaweza kufanya yale ambayo tumefanya.
Naam.
Pia tumemwona Raila Amolo Odinga ambaye kidogo nilikuwa na wasiwasi wakati alipotoa ahadi, lakini alifikisha ahadi, alifikisha. Nilikuwa na dukuduku lakini sawa, ilifika.
Kuna wale wengine sijui kama wanatafuta kiki, sielewi, kwa sababu mpaka leo hii Bahati anadaiwa. Kuna wengine wao pia vile vile walitoa ahadi.
Mimi rafiki yangu Bahati nazidi kumuhimiza, kama uliweka ahadi itimize ahadi. Mambo za oh, sijui nimeenda shoot, nimeenda wapi. Unaenda shoot wiki mbili. Bahati toka hapo.
Alikuwa birthday.
Birthday inachukua mwaka. Jamani tusidanganyane. Toka mechi ya Morocco mpaka sasa ni karibu wiki mbili. Bahati wapatie vijana senti yao. Na ikiwa alikuwa anatafuta kiki, si hapa kwa kandanda. Hapa ina wenyewe bwana. Hapo ukileta kiki tutakupiga wewe kiki.
Bahati ana hela kweli?
Mimi sijui kama anayo ama hana, hiyo ni sio yangu. Yeye ndiye alitoa ahadi. Nani alienda akamwambia toa ahadi? Mimi sikuenda kumchocha atoe ahadi. Ahadi ilikuwa ni yake. Na ukitoa ahadi kwa nchi unaitimiza.
Wale wengine ambao wanatoa ahadi wanasema kuna watu ambao watapatiana free concert, kuna watu ambao wanasema watapatiana fridge.
Kuna mengine kama yule anaitwa nani? Kanini. Sijaona kokote ambapo Kanini aliweza kujiweka bayana. We nionyeshe video ambayo Kanini anasema mimi baada ya mechi nitatimiza mechi. Hamna. Ushaona bwana. Lakini Bahati tulimuona alibeba senti akaenda nayo Kasarani akarudi nayo nyumbani. Jamani tuache hayo. Mambo yametendeka, timu ilipata ushindi. Vijana wananisumbua sana. Unajua mimi ndio msemaji wa wachezaji hapa nchini Kenya.
Nani kakuchagua Arocho?
Ni mimi bana. Wewe hakuna lolote ambayo inatendeka bila mimi kujua.
Kuna journalist wengine ambao wako kwenye uwanja wanatangaza, rafiki yako wa karibu Gidi pia vile vile yuko pale, ni msemaji pia.
Gidi sitaongea mengi kumuhusu. Nilikuambia mwanzo aliye chini lazima atamkoroga aliye juu. Sasa mimi nasema nini bwana? Mambo ya Gidi tutasema nini bwana? Hali ya mkeka ndiya gunia.
Kama unanielewa.
Arocho, chungu chunguza bana.
Na kama ramba rambeza. Kama ramba rambeza.
Haya, tukimalizia basi wapatie vijana motisha. Bao ngapi?
Kongole kwa Harambee Stars, tunapiga Madagascar, tunatoka, tunaenda Dar es Salaam, tunamfunga Algeria, tunarudi na nyumbani, tunacheza fainali yetu dhidi ya Senegal. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, Kenya natua kombe la bara Afrika. Hatujawahi tua. Timu ambayo imetua kombe la bara Afrika ni moja tu hapa Kenya, Gor Mahia mwaka wa 87. Na basi safari yetu ni hii. Manake tunatoka hapa tunaenda Kasarani siku ya Ijumaa. Baada ya Kasarani tunatoka hapo tunaenda Dar es Salaam, tunapiga mtu, tunarudi Nairobi tunapiga mtu.
Tanzania.
Anaitwa The Magic of Benny McCarthy.
The magic.
The Magic of Benny McCarthy.
Kocha Benni McCarthy unamuona vipi?
Yule stadi. Hajaribu, yule ni stadi. Ushaona bwana. Kitu ananifurahisha ni kwamba you're not sure nani ataanza. That is Benny McCarthy. Mechi ya kwanza amebadilisha wachezaji 5. Mechi ya pili amebadilisha wachezaji 4. Mechi ya tatu, mechi ya nne amebadilisha mpaka goalkeeper. The magic of Benny McCarthy.
Kuna watu wanasifu wanasema tumepata kocha, wale walikuwa wasemaji tu.
Wajua kuna wale ambao tulipomzindua Benny, ni mimi ndio nilimzindua Benny alipoingia hapa kwa hisani kubwa ya Odibets, mimi ndio nilimzindua.
Nakumbuka.
Wengi wakapiga pang'ang'a. Matokeo hayo sasa. Odibets ikikugusa, mzee unatamba. Popote tu Odibets inagusa inang'aa.
Alright, shukrani Arocho sana. Kuna Wakenya ambao wamekupiga vita pale, sijui kama umeomba msamaha.
Mimi watu ukinipiga vita unanijenga rafiki yangu. Ushaona bwana? Yaani hizo zinaitwa kiki. Unipige haujanipiga, unipige na kupiga zaidi. Ndio hapo buda.
Msemaji, asante.
Sasa wachezaji wamenituma, Bahati tafadhali rafiki yangu lipa deni.
Ama tumchangie.
Hatukumueleza aende atoe ahadi. Wewe ulimchangia kutoa ahadi? Wewe ulimchangia?
Ana hela lakini Bahati ana hela.
Wewe ulimchangia? Mimi sijui. Hela ni wewe unajua. Hela yako ni wewe unajua. Mimi nitajuaje hela yako?
Ukimwona hivi
Huwezi jua, binadamu huwezi kujua na hela kwa kumuona tu.
mwanabiashara yule, usanii inalipa.
Tusidanganyane. Binadamu utamuona kwa kumtizama, huwezi jua kama ana hela. Alafu hela haiongei.
Ama ile hela alikuwa nayo.
Tena hela nzuri, hela nyingi haiongei.
Kwani ile alikuwa
Ukisikia mtu anasema ana hela, huyo hana.
Arocho, kwani ile alikuwa nayo ilikuwa karatasi?
Mimi sijui. Yeye ile pesa ambayo alitoa kwenye video aitoe apatie vijana. Vijana wapewe haki yao.
Asante sana.
Bwana we.
Asante msemaji.
Asante. Hola.